Hii ni zaidi ya wiki moja tangu Hamisa aende China na kuna vitu mbalimbali ambavyo Hamisa amekuwa akituonesha baada tu ya kufika China, na amekuwa si mchoyo wa matilio. Anasema kwamba kuanzia aende China kazi yake kubwa kabisa ni kuzunguka kila kukicha. Ni akiamka asubuhi ata make sure kwamba anaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujua maeneo pamoja na kuenjoy. Sasa hivi vyote anatuonesha kupitia akaunti yake ya Snapchat, na ni jambo ambalo kila mmoja anakuwa excited sana kujua kwamba Hamisa leo ameamkaje, Hamisa leo ametembelea sehemu gani na vitu hivyo. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba Hamisa atakaa kule kwa muda gani, lakini pia kuna jambo ambalo Watanzania wanatamani sana kujua kwamba Hamisa ameenda China kufanyaje, kwa sababu sisi tunajua kwamba China ni kwa ajili ya wafanyabiashara na nini. Sasa Hamisa biashara zake nyingi, zile nguo na vitambaa na hayo madela ambayo anayo, asilimia kubwa yanatoka Somalia na Uturuki. Sasa watu wengi wanasema kwamba Hamisa ameenda China kufanyaje? Lakini kuna baadhi ya fununu za hapo kati ambazo zilikuja sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Hamisa hivi karibuni anaenda kufunga ndoa na kule ameenda kufanya shopping ya harusi. Hizo ni fununu tu ambazo hazina uthibitisho wowote mpaka sasa hivi. Lakini kuna kitu ambacho Hamisa ametufurahisha mashabiki zake na tumefurahi sana baada ya kukutana kitu kama hiki kupitia ukurasa wake wa Snapchat jana. Kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Hamisa Mobetto amepanda boda boda. Unajua Hamisa huku Tanzania ni mtu adimu sana, kukutana naye tu inakuwa ni adimu sana kwa sababu muda mwingi sana anakuwa anashinda dukani pale Makumbusho, lakini pia akitoka tu dukani anaingia kwenye range yake, anarudi nyumbani kwake na maisha yake yanakuwa namna hiyo. Hivyo inakuwa ni kati ya mastaa adimu sana kukutana nao njiani. Lakini kwa China Hamisa amejibadilisha na amekuwa ni mtu wa kawaida sana, na kwa mara ya kwanza tunamuona Hamisa amepanda boda boda. Kwa Tanzania ingekuwa ni jambo la kushangaza sana kumuona star mkubwa kama Hamisa amepanda boda boda, na sidhani kama ishawahi kutokea kwamba Hamisa apande boda boda hapa Tanzania, kwa sababu itakuwa ni usumbufu, watu wengi watafurahia na watu wengi watamkinga sana huko njiani. Hivyo Hamisa lazima ajifiche kwenye gari yake kutoka kazini kwenda nyumbani. Lakini leo hii tunamuona Hamisa amepanda bodaboda akiwa China na hajavaa element wala nini, na uso wake unaonekana vizuri tu, na inaonekana ni mtu ambaye anaenjoy yale maisha ya China. Watu wengi wanasema sisi tunafurahi sana kumuona Hamisa akiwa anaenjoy maisha yake, kumuona Hamisa kwa mara ya kwanza amepanda bodaboda, anaishi maisha ya kawaida kabisa kama watu wa kawaida ambavyo tunaishi kila asubuhi kupanda bodaboda kwenda kazini. Sasa kwa Hamisa hili ni jambo ambalo hajalizoea kabisa. Kupanda bodaboda kwake ni kitu cha adimu, lakini kwa maisha ya kibongo kwa asilimia 60, asilimia 80 lazima upande bodaboda kwenda sehemu labda kazini, kwenda stendi na vitu kama hivyo. Basi hapo chini andika mara yako ya mwisho kupanda bodaboda ilikuwepo ni lini? Tukutane hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.